Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye yuko nakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Ukilike na kufollow, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata hizi mambo kila wakati. Ndugu zangu, ni muda ambao tunaungana wote kwa ajili ya kuweza kupata mitazamo mbalimbali, wananchi wana nini cha kuzungumza. Huu ni wakati wako, zungumza kile ambacho unaona kwamba kitasaidia DRC. Na moja kwa moja tuanze na mtazamo huyu hapa.
Ya ndugu zangu Wakongomani wa baba na mama, na mimi niko na ujumbe kidogo. Unajua kila mtu hapa iko frustré, donc iko un peu vraiment farouche kufatana na situation yenye iko Nord Kivu na Sud Kivu. Komanda hapo Kenya alisema, na mimi navisemaka kila siku, nasikia audio yake hapo, message yake, wala tuseme maoni yake. Ile jina ile bakongomani il faut baretirer hayo. Ministre wa, je pense anapaswa kuwa ministre wa justice anapaswa kutosha hilo jina, je pense na assemblée générale batosha ile jina ya mtu mwenye aligombania na alitetea nchi anaitwa Kabila Katange. Hapana kuenda kumutia kwa jina ya fu moja Rwande mwenye alikuwa anafuga ng'ombe, munamtia jina la hero. Leo iko na uisha Wakongomani, leo anaingia mu compte ya warebelle. Kumbe huyu mjamaa ili au ba M23 ndio benye alikuwa na finance zote pesa zenye alikuwa na hiba Mkongo, ana finance wa rebelle wa ndugu yake wa Nyarwanda. M23 muna Mkongomani ni Wanyarwanda, ni yeye ndio alikuwa na finance wale watu, na ndio wakati ile wazalendo à l'époque wanaita mai mai, walikuwa kiwapiga da, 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 unaona kukikufa tu Rwanda moja, Fizi yote inajaa na batayo zenye huyo mshenzi atatuma. Ile jina muretire jina la Kabila iko nampatia honneur na yeye haiko mtoto wa Kabila. Sasa vraiment kwetu wanasemaka jina ndo mtu, ile jina Kabila inamfanya huyu bwana kuwa kama vile Mkongomani alors que haiko Mkongomani. Vitu mascarade yote alisema ilifanya fanya yote yajulikana yote, kuita mama mamasia, huyu mama Masanya kama ndio mama yake, vitu ile ilikuwa eske Wakongomani habaoni ile vitu. Benyi mimi nakuwa na condamner hapa ni Bakatange. Bakatange ni peuple moya siyuwe Mkongo undilia primitif. Nasemaka Katanga, Lubumbashi kule ndio université kule ya pili Mkongo ilienda kutiliwa kule, lakini bale bwana bafanane hata bakusoma. Problème ya Bakatange, bora mgeni abadirige kuliko Mluba kubadirige. Ndo problème iko pale tu. Sasa watu bakwaka wanaelewa ili kumpenda Kabila sio kusema kama ni mtoto wao, hapana, ni kuona kwamba abataki ile ma problème na kwaka entre les Kasaïens et les Chabiens au Bakatange. Ili kumpenda ule Moise Katumbi vile vile, bora bao dirige na mtu mgeni kuliko kudirige na Mkasai. Felix anafanya tu mwile province yao, akina abaelewe mpaka leo abaitika. Tangia règne ya zima Kongo tuko tunaona tangia règne ya 6 ans ya Felix alisha bajengea vitu ya ajabu mule mu province yao, lakini par rapport hata Sud Kivu yetu hakuna. Lakini wapi ule bwana ule njo mwenyewe alikuwa na finance ba M23 ba CNDP tout ça, ni yeye ndio alikuwa anafanya ile vitu. Lakini bwana komanda anasema huyu bwana ifo akamatiwe. Kama hakukamatiwe apigwe risasi tu. Kujua kukamatiwa watakuwa kusema oh, aende ku prison nini, but una Kongo hakuna jugement. Justice mkongo haiko.
Mtu akimkatia miaka 20 directement, oh, bear out. Yani nani banasema nini hapa? Liberation provisoire. Na ule mtu anaishi tu provisoire ile haishi yake. Yaani Mkongo ule mtu ule ni mkimuona tu ni akienda kupiga nani mwande takuja, oh sijui unaona ni ancien president nini njoo hivyo, lakini mnamkamata tu pale pale, hapana kumbeba kwa justice, ni kumpiga masasi. Basoda bakomanda bafanyi hii na bawazalendo bamkamate, batamkamata Kabila très bien, na pesa zenye kuna panda bazikule. Attention, ule bwana analeta balkanisation. Niliona pale Goma kulisha kuwa presque republique ingine. Na attention, bakongomani basioni ile vitu kama ile blague. Benzetu banaikamata ku sérieux. Banyarwanda banakamata ile place ya Goma ku sérieux kabisa, na wanasema sasa ni banakuja wanarudia kwao, ili ni place yao. Sasa sisi tunaikalia tu, tunaangalia angalia vitu blague, no. Ili consultation yenyewe huyu mtoto wa Kanambe anafanya ni consultation, mutasikia siku fulani bana proclamer république kule. Hii nabambia mutabiona ma prochaine masiku inakuja huko mbele. Na ni kesho sasa ya bakongomani kukamata conscience ya kujua lazima maji ikipanda moto lazima inakujaga kwa asili yake, ile wanasema inapoa. Maji hata iwe moto aje lazima itarudia kupoa. Nasema mara tatu, maji iwe moto ya 100 degrés Celsius inarudiaka toujours kupoa. Ule mtoto wa Kanambe anaikaa Mkongo 18 ans anarudia toujours kwao. Muelewe ili vitu tu hapa hakuna blague tena. Ule bwana ni Mnyarwanda anarudia kwao Rwanda. Jana baliimba wimbo kwa wanasema no, Makenga na Kabila bako tayari kwenda kufungua milango ya Kinshasa. Hapa hakuna tena secret ya kuminimize wala nini, na hakuna tena kumuita Kabila. Ule ni mtoto wa Kanambe Hippolyte. Turetire le jina ya Kabila, bandugu bapenzi, en titre ya kusema kwamba ule ni mtoto wa Mnyarwanda anarudia kwao. Imbwa hata iende wapi inarudiliaka tu juu, hata iende kilometre 1000 lakini inakujaka tu mpaka direct inarudia kwao.
Huku wazalendo wakiendelea kusubiria mazishi ya kamanda wetu Rukumeta, tunazidi kusisitizia tu yote ambaye anaweza kufanya chochote kile kwa ajili ya kuweza kusupport haya mambo, kusupport haya mazishi kupitia Baraka1 TV. Tafadhalini sana, tafadhalini sana, tunahitajika wote tuungane kwa ajili ya kuweza kusaidiana ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Baada ya hivyo tusikilize ndugu yetu mwingine ana mtazamo gani hapo.
Habari ya mchana ndugu yangu Rajabu. Ndiyo habari tunazifuatilia mzuri, tunazipata ni mzuri pale, donc mipangilio yenye gouvernement iko nayo ni mzuri, lakini kwa ile yenye mtu anapashwa sema Katari, kwa ile maongezi yenye wanaongea, donc wale magaidi M23 wasiwakubalie nati ile depuis zamani tunaikalaka na tuko na ikatala, na kama wanapenda useme wawachange mubajeshi muba FARDC, il faut nabo babaanze babaulize hizi mali zote zenye biko naiba banapeleka Rwanda, baanze bazirudishe nabo. Wakishazirudisha njo nao wapate ginsi ya kuyua namna ya kuweza kubachanga kubasoda. Me nayo haezi wezekana juu bakebachanga egali kuyua ke siku za kidogo njo tena donc gouvernement itaongeza fa nini, itaongeza kuwa napata hizi mafaiblesse zenye biko naongeza pata naho donc ile basikubali na wazalendo waendelee kushimama kama wazalendo. Donc kama ni mapambano wapambane, Me hii ya kusema vile vya manégociation, mamixage, vitu gani, na njo vyenye leo hii vinaendelea na viko na tutesa, banaua watu, banafanya vitu gani, banaiba, banafanya nini, banavukisha Rwanda, Uganda, wapi tena njo use biko natiako mamikwazo vya kuzuia gouvernement, use banapenda babachange. Ingelikuwa kusema ke nabo biko na hakili, ni batu benye balikuwa na banapenda use biko na nia ya kusema use donc tuko na nia ya inchi, kama habawake batu na kama hababakake na kama zile horo zote zenye biko na chimbula banapeleka Rwanda, unayua kama ni mamiliare mangapi za zile horo zenye zimishavuka pale Goma, unayua kama wameshaibako vitu vingapi, magari, vitu gani vya baraia na huku Muruchuru na biko navuka Rwanda, eh? Ifo vile vyote nabo banze babaulize, babaimpose zile maquestions nabo njo bayue cha kufanya naho basibakubalie. Ile njo ni yangu ya kwa hii mchana, ndugu yangu Rajabu.
Ili kuwa unapata habari zetu ni kushare pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Ya, ukifanya hivyo wasambazie wengine, waambie wengine kwamba huu ndio muda ambako tunaungana wote kwa ajili ya kupata mitazamo. Tunakusikiliza, una nini, unataka kuchangia nini, uko wapi, kama unataka pia kujitaja, yote inawezekana. Tusikilize ujumbe mwingine huu.
Nashangaa kabisa tena sana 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 kuhusu na hivi vibatu kama njo vi ministre vyenye vinaikala hapo mukinshasa hapo, nadhani hivyo njo vina muhukumu Felix Tshisekedi. Sijui kama Tshisekedi hana la kusema mbele ya hivyo vimwizi, sijui kama hivyo njo vinahukumu inchi wala yeye njo anahukumu inchi ya Kongo kabisa. Kweli Wakongomani wenzetu, tuangalie vizuri. Constant Mutamba alikuwa ni only one Mkongo mwenye angeendelelesha Kongo yetu vizuri. Ona sistemi alikamata ile ya kufunga wakuluna wote kuwapatisha discipline, na hivyo vimwizi vyote aliviingiemo vile vilikulakula pesa aliviingiemo sasa kwa kuvipatia madisipline ya bwizi vilifanya, lakini Kazemberere aliviingiemo na kuvihonga pesa kusudi vimkamatie Mutamba uongo, vimusemee uongo kama aliiba. Sasa presida wetu anaikala kuangalia nini? Haone mutu mwenye kumsaidia. Mutamba alikuwa anamsaidia sana kwa kila kitu, na tungekuwa watu wa 10 hata watano kama vile Mutamba, Kongo yetu haingeenda fasi na ile bwizi yote ngeisha.
Wakati unatuma mtazamo wako, hakikisha kwamba unakuwa haupo kwenye makelele, haupo pia kwenye muziki, uwe sehemu ambako unatulia ili uweze kusikilika unazungumza kitu gani. Na ndugu yetu wa mwisho huyu hapa, tumsikilize.
Halo Papa Rajabu, nilipenda kuongea kidogo juu ya ile discussion ya M23 kusema kama baingie mu armée congolaise, ile haiwezi wezekana hata kidogo, juu bakiingia tu maana yake tu tutabakia tu mwa maisha tu yenyewe tuko mwao kila siku. Jogo kwa ile M23 wasiingie mujeshi ya Kongo wala mafarde wala bapolisi yabo basingie omwe tu presida akatale ile mpango, akatale kabisa, haiko mpango mzuri ile, maana tu hakuna venye vinafanyika pale. Sirse aende yako bakikatala kutoka eh? Aende yako amotive tu bazalendo, na kweli kweli bazalendo watawapiga baipande bishuke, tuko sire na bazalendo. Njoo yangu maoni ile kabisa, asante.
Na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo yetu ya mida hii. Mengine tukutanane asubuhi ya saa 12 kwenye habari za moto kupitia Baraka1 TV. It's your boy the one and only in town DJP Rajabu Akili Kabonga. Chao chao.